My familia, familia, my family.
Unasubutu kunimwagia maji mbwa wewe?
Hapana bosi wangu, nilikuwa sijakuona.
Kwa saizi umekuwa kipofu, si ndio?
Hamna, bahati mbaya tu bosi wangu, nisamehe.
Sikiliza nikwambie wewe, sawa? Kakusanye kila kilicho chako kule ndani na utoke kuanzia sasa hivi.
Lakini bosi,
Hakuna cha lakini, nimesema kakusanye utoke. Toka, shika na hiyo nguo yako ya kulalia kwa babake. Nishakwambia toka muda mrefu utoke na kanda mbili zako hizi hapa fala wewe. Nishakwambia utoke toka muda mrefu sana, alafu leo hii unakuja kuleta mambo ya ajabu babake. Utoke na usikae hapo sasa hivi. Sio unaelewa wewe fala. Alafu nakuwa naongea kachora unanijibu. Kama nikusaidie babake. Utoke kabisa hapo. Simama sasa, simama toka.
Sasa Mbarakavu,
Shika kanda mbili zako toka chomoka. Afu wewe fala, unajua kuna watu wengi sana wanataka kazi za kulinda mwanangu. Sio unielewa wewe? Kama unaona hapa ndo pa kujitetea. Oya.
Vipi wewe mabegi? Bosi kanipiga yule nanili. Yule.
Peleka begi ndani. Wete! Wete! Jay! Wete! Hivi wewe una mamlaka gani ya kumfukuza mtu katika hii nyumba?
Brother, hivi unahisi mimi ni mtoto mdogo? Naweza nikachukua majukumu ya kumfukuza mtu kwa kosa ambalo halieleweki, si ndio?
Hivi je, hivi unaweza kuniambia kwamba tu kwa akili tu za kawaida sawa, mtu tu akumwagie maji tu from nowhere kwa makusudi akumwagie maji, ilikuwa bahati mbaya. Mimi sidhani kama mtu anaweza akachukua maji akakumwagia. Huyo ana uwezo wa kuchukua maji akakumwagia wewe kama bosi wake.
Brother, nadhani wewe haujui. Hilo tukio sio la kwanza. Alisha kunifanyia matukio mengi sana mpaka mimi nimeamua kumfukuza. Basi ni tukio ambalo limenifanya mimi nichukie na nimeamua kumtoa kabisa. Na nashangaa una udinai hapa sasa hizi. Sijui yani sijui unajishukulia kama nani kwenye hii nyumba wewe brother.
Je, full stop. Na sitaki uongee chochote. Ninakujua vizuri je hii. Hivi wewe una kisa na nini na huyu? Madaba anakukosea nini kwani wewe? Hilo sio kosa ambalo Inatosha huyu kumfukuza. Sasa naomba nisikilize. Tena sikilize kwa makini. Huyu anaendelea kukaa hapa hapa. Wewe hauna mamlaka kufukuza mtu yeyote katika hii nyumba. Sijui unaelewa? Kama amekushinda utoke wewe mwenyewe.
Kwani bado nikuulize swali, wewe una mkataba naye huyu mtu?
Sasa nimeshasema hivi. Hauna mamlaka ya kumfukuza Matabe katika hii nyumba. Full stop. Sijui unanielewa? Hilo sio kosa la kumfukuza huyu katika nyumba. Kakosa nini huyu?
Anyway. Hakuna noma.
Hakuna noma.
Simamua hivyo. Sabamba wewe.
Kila unapokuwa unafanya kitu, fanya kitu kwa makini. Unapokuwa unamwaga maji, hakikisha kwanza unaangalia unapotaka kumwaga maji. Sijui unanielewa?
Bosi, mimi nitakuwa mwangalifu.
Fanyie kazi. Rudisha vitu vyako ndani, vipi?
Haya bosi. Bosi, asante sana.
Rudisha vitu ndani, rudisha vitu ndani. Acha kuvua viatu, rudisha vitu kwanza ndani.
Niende tu hivi.
Peleka vitu ndani. Ila je,
Kisa mali wamefika mbali, wanataka kunitoa uhai.
Kwa yanayoendelea humu ndani, mimi nimeshindwa kuvumilia. Prince asife.
Ni kweli. Mimi naona kama vile zinamchelewesha.
Hapana. Kwa sasa nitakuwa tuna hesabu makali sana.
Hesabu? Ni hesabu gani kaka watu tuendelea kusalilika humu ndani?
Kumbukeni, sisi sote hatujui ni wapi hatimiliki za viwanja, magari na nyumba zilipo. Na ndio maana nikawaambia natakiwa tutumie mahesabu makali sana ili tuweze kutambua ni wapi hatimiliki za nyumba zilipo.
Je, anachokisema kaka yuko sahihi? Acha Prince aendelee kusurvive kwa sasa mpaka kipindi tutakapojua hatimiliki ziko wapi.
Okay, sawa, lakini gharama zimezidi.
Je, kuwa na moyo mpana ili tuweze kupata kile tunachokihitaji.
Kisa mali wamefika mbali, wanataka kunitoa uhai wa
Nachanganya mpaka nshindwa kuvumilia.
Hana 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 hana
Zangu amenifanya nione dunia ni kazi. Matabe ndo faraja ilobakia maishani.
Sasa kumuuliza, sioni parachichi hapa zimetolewa, namwambia tulikula makazuzu,
Wanataka mali, wanataka uhai wangu, isitoshe wanataka hadi na mpenzi wangu. Aise, ndugu zangu amenichosha, wanataka nipotee,
lakini yote sawa.
Kaka. Kaka.
Eh?
wamenichosha, taka nipotee.
Nakuletea chakula.
Niwela kama hiyo. Ah, msosi. Nimwakizia hapa tu.
Tayari.
Wote huwa kwangu. Si.
Karibu.
Asante. Acha tu kupiga magoti. Wewe kwanza unanizidi urefu.
Bado ninakuwa ninaosha vyombo.
Unaosha vyombo? Haya, kaa pilipili. Ila wewe ni mzuri jamii. Si uje nikulishe. Hebu njoo, njoo.
Hapana, hapana, nimeshiba.
Njoo tu hapa nikwambie sikulishi. Yaani wote wewe unaishia humu. Ongea. Tuonje, tuonje ugali ndo unaisha. Moja gete.
Nachanganya mpaka nshindwa kuvumilia. Kuna muda nawaza mpaka nataka kulia. Ndugu zangu amenifanya nione dunia ni kazi.
Unapika ugali mtamu.
Matabe ndo faraja ilobakia maishani.
Huyu lazima nimuoe huyu.
Wanataka uhai wangu, isitoshe wanataka hadi na mpenzi wangu.
Bosi hapa lazima nimuibie hapa. Yaani kanajua kukaanga hivi.
Ndugu zangu amenichosha, wanataka nipotee,
Kamerosti. Eh!
wamenichosha, nipotee.
We kabinti. Si majina haya ya kisuzi suzi. We Suzi! Maji ya kunywa. Leta maji ya kunywa. Sakaja mtu hapa hodi, unashtukia tu geti linagongwa. Kwanza na mbili tu anataka tonge.
Napitia changamoto, napitia misoto, kichwa kinaniwaka mie.
Nimeachiwa madogo, napitia misoto, sija nataka nife mie.
Wewe umepika wewe huu msosi? Mbona ni tamu sana?
Inantesa mie,
Au naona katamu hivi?
nahangaika, nimechoka mie.
Hebu nishikilizie kwanza hapo, nishikilizie. Mwaka hapa sasa sielewi.
Kisa mali wamefika mbali, wanataka kunitoa uhai, wamiliki mali wanitupilie mbali. Oh, my
Ona sasa nikwambie kitu sawa?
familia, my family,
Hebu onja tu aka katonge, onja tu. Ni mama.
Mimi nimeshiba.
Familia
Onja tu, yani mimi ukionja tu yani roho yangu wewe onja tu jameni.
muda mpaka nataka kulia. Ndugu zangu wamenifanya nione dunia ni kazi, matabe ndo faraja ilobakia maishani.
Nikubusu basi, nikuchumu.
Wanataka mali, wanataka uhai wangu, isitoshe hadi na mpenzi wangu.
Kama ile murenyesu wewe kochaga. Aya twara kare umo kikayo.
Zangu wamenichosha, wanataka nipotee,
Utware umo, yani haya upeleke kule jikoni.
wamenichosha, nataka nipotee.
my family, familia, my family, familia.
Dogo kaniambia ulikuja nyumbani kuniulizia.
Ya, maana simu yako ilikuwa haipatikani.
Ni kweli ilizima na nilienda dukani mara moja kuchukua vitu vya ndani.
Ah, sawa.
Vipi? Au ndugu zako wamo?
Ya, wapo.
Mnaishi vizuri tu?
Ya. Sisi tunaishi vizuri japo kuna changamoto za hapa na pale.
Changamoto zipi?
Changamoto ndogo ndogo tu, tena ni ya sasa wa madogo wawili hawa. Lakini Azizi hana shida kabisa.
Ina maana mpaka sasa hajui kinachoendelea kati yangu mimi na Azizi.
Nice. Nice. Nice.
Be?
Unawaza nini?
Hapana, siwazi chochote. Ila hawa shemeji zangu hawa wadogo. Ni mtoto tu unawasumbua.
Wanakuwa sasa. Nahisi ni kuendelea tu kuwakazania. Hata hivyo achana nao. Afu kipenzi, mimi nahisi tumetosha kukaa hapa. Maana hata hivyo nimekumisi. Kwa nilikuwa naomba tuende ndani.
Wanataka mali, wanataka uhai wangu, isitoshe wanataka hadi na mpenzi wangu. Aise, uzangu amenichosha, wanataka nipotee, wamenichosha.
Siwezi kuvumilia mipango ya kaka wakati mimi naendelea kudhalilika. Lazima nitafute njia ya kumuokoa Prince.
Vipi, unawaza nini?
Nawaza namna gani ya kumdhibiti Prince.
Lakini je, si ungemwachia hilo swala kaka?
Siwezi kumwachia brother kwa sababu yuko slow sana.
Okay, kwa hiyo una mpango gani?
Subiri, nitakwambia tu. Maana kwa sasa hivi akili yangu haiko sawa kabisa.
Okay, sawa.
Napitia changamoto, napitia misoto, kichwa kinaniwaka mie. Nimeachiwa madogo, napitia misoto, sija nataka nife mie. Familia inantesa mie, nahangaika, nimechoka mie. Kisa mali wamefika mbali, wanataka kunitoa uhai, wamiliki mali wanitupilie mbali. Oh, my family,
Alikuwa hapa yuko wapi sasa?
my family,
Uko serious Blast?
familia.
Vipi?
Kaa chini. Unaona hapo hivi? Hiyo ni nini hapo? Soma hiyo alama.
Sasa kaka, mbona mimi sijaelewa? Mbona mimi nimefanyaje jamani?
Alafu hakikisha
Ilikuwa sio kwa nia mbaya, lakini kaniomba msaada huyu. Kwani mbona mko hivyo jamani?
Huyu boy leo lazima tumalize.
Tulia, tulia, tulia. Mwache kwanza, mwache. Mwache. Shakuona muda mrefu sana.
Amna, sikiliza nikwambie kaka. Naombeni mnisamehe. Mimi sina nia. Kaka.
Huyu lazima tumalize. Ona kwanza hiyo alama hapa. Inamaanisha nini?
Hapana, sikiliza kaka, mimi naomba mnisamehe tu. Sawa.
Hii ni nini?
Mimi naona kama vile tunamchelewesha huyu jamaa.
Tulia.
Kaka.
Tulia.
Kaka.
Kumaliza. Tulia, kumaliza. Kelele. Kelele. Kumaliza.
No! No, no, no. Naomba unisamehe kaka. Mimi sijafanya kitu chochote. Tafadhali. Sikiliza kakangu. Naomba unielewe.
Vipi? Mbona unalia kama wewe ni mwanamke au?
Unasikia kaka? Mimi sijakosea kitu chochote, sawa? Mimi nipo tayari. Sawa kaka, kuwapatia kiwango chochote cha pesa mtakachokihitaji, lakini naombeni mniache niende.
Pesa gani? Una pesa gani?
Bwana tulia, mbona unajieleza sana?
Mbona maneno mengi? Una pesa gani? Ili chako unalisoma fresh.
Soma fresh.
Unalisoma fresh. Mbona ulikuwa unapita sana?
Sawa, nimekosea kaka, naombeni mniache niondoke.
Kama unanielewa. Hapa ni kwa huu.
Mama mzee.
No, wewe kaka, naomba unisamehe. Nasikia kiongozi. Nimekosea. Naomba unisamehe kiongozi.
Naiona hii hapa. Naiona hii hapa.
Kiongozi, unajua kutenda wema sana.
Unasikia? Kaka, mimi nitawapatia kiwango chochote cha pesa
Unajua kutenda wema.
Kiwango gani?
Nitawapatia kiwango chochote cha pesa.
Napitia changamoto, napitia misoto, kichwa kinaniwaka mie. Nimeachiwa madogo, napitia misoto, sija nataka nife mie. Familia inantesa mie, nahangaika, nimechoka mie. Kisa mali wamefika mbali, wanataka kunitoa uhai, wamiliki mali wanitupilie mbali. Oh, my familia, familia, my family, familia.
Familia inanichanganya mpaka nashindwa kuvumilia. Kuna muda nawaza mpaka nataka kulia. Ndugu zangu wamenifanya nione dunia ni kazi, matabe ndo faraja ilobakia maishani. Wanataka mali, wanataka uhai wangu, isitoshe wanataka hadi na mpenzi wangu. Aise, ndugu zangu wamenichosha, wanataka nipotee, wamenichosha, taka nipotee.
My familia, familia, my